One bishop called me and he said, "Sir,
Bishop mmoja alinipigia akaniambia, askofu mmoja alinipigia akaniambia,
my daughter has got pregnant on the altar.
Binti yangu amepata mimba madhabahuni.
I feel to kill myself."
Nahisi nijiue.
I just told him, "Check on your life.
Nilimwambia, angalia maisha yako.
The devil is not just ashaming you.
Shetani hakuaibishi tu.
Maybe you are reaping what you have sown."
Pengine unapanda, unavuna kile ulipanda.
Yes.
Ndio.
Galatians chapter 6 verse 7.
Wagalatia 6:7.
Whatsoever a man sows, that shall they reap.
Chochote mwanadamu anapanda, hicho ndio atavuna.
I asked the bishop, "When did you got saved?"
Nilimuuliza huyo askofu, wewe uliokoka lini?
He said, "After secondary school."
Baada ya shule ya upili.
"Have you ever pregnanted somebody?"
Je, umewahi tia msichana wa mtu mimba?
He said, "Yes, when I was in Form 2.
Akasema nilipokuwa kwa kidato cha pili.
I remember pregnanted a certain girl
Nakumbuka nilimtia msichana fulani mimba na nikamgeuka, sikumuoa.
and I rejected to marry her. But later I got saved.
Lakini nilipookoka nilisamehewa dhambi zangu zote.
I was forgiven all the sins." Yes, you are forgiven.
Umesamehewa.
But forgiveness does not destroy what you sow.
Lakini msamaha hauharibu kile ulipanda.
If you sow it, you get a harvest.
Ukipanda lazima upate mavuno.
Even the Lord has forgiven you.
Hata Bwana amekusamehe,
But because you sow it,
lakini kwa sababu ulipanda ni lazima uvune.
you must reap it. And this is a knowledge that many people don't know.
Na hii ndio maarifa ambao watu wengi hawana.
You think you have done many things.
Unafikiria umefanya mambo mengi maovu.
Now when you come to Christ, you have been forgiven.
Sasa unapokuja kwa Kristo umesamehewa.
You think everything will not follow you?
Unafikiria hata hayo mambo hayatakufuata.
No, you are forgiven. Oh.
Ndio umesamehewa.
Every sin is wiped away.
Dhambi zote zimeondolewa.
But what you planted, after you are forgiven, you need now to follow it and destroy it.
Lakini kile ulipanda baada umesamehewa, unastahili sasa kukifuata na kukiharibu.
That's what we call process of deliverance.
Na hivyo ndo tunaita ukombozi wa kuendelea.
You must be delivered.
Ni lazima ukombolewe.
Destroy the false accusation
Haribu mashtaka yale maovu ambayo yako kinyume na wewe
that are against you because of what you did in the past.
kwa sababu ya kile ulifanya pale mwanzo ama kule kitambo.
That's why you need to serve God.
Ndio sababu unahitaji kumtumikia Mungu.